Na wasabahi popote pale mlipo, wafuatiliaji na watazamaji wa Reality Mambo TV, matumaini yangu kwamba nyinyi wazima wa afya kabisa, yaani kiamini kabisa mlikuwa chonjo mkisubiri habari zetu, na mimi kabisa nikiwa kwenye mpango kabisa kusema kwamba siwezi nikawakosea kuwaletea habari, ajalishi habari ya namna gani, machambuzi, habari za sasa, habari ambazo zinaleta mafunzo kitu fulani kama kile. Mimi wako Sangu Ibrahim Espoir Q-Tip, tukipatikana katika mashariki mwa DRC huko South Kivu, yani Kivu ya kusini kabisa, nikiamini ya kwamba unaweza kuona kitu fulani pale ambapo kinakuonyesha subscribe yani unapo like na unapo like unaweza ukasubscribe kama wewe ni mpya kabisa. Usisahau kubonyeza kwenye alama kengele kama jinsi ilivyolia hapo, ili kuwa unapata habari zetu zote kabisa tunapokuwa tuna post. Basi ni hivyo tukizungumzia mambo fulani, na wengi kabisa wanajua kwamba tunapatikana katika mashariki mwa DRC, na hivyo tu ninaleta jambo fulani au mambo mawili ambayo utakayoweza kuzungumzia, na hivyo tu tunaweza tukachukua ya kwamba tunataka tutambue ya kwamba wale waasi wa M23 ambao wanashikwa na wazalendo inabidi wafanyweje, na kuna mambo fulani kuhusu vita M23 na wazalendo. Tunataka kuchambua mambo fulani ambayo yanayozungumzwa hapo na mambo mengine ambayo yanayosemwa zaidi ya kwamba tangu lini walienda, mbona hawajashika, na M23 wengine wanasema wako pale yeti kwamba wanataka kupiga, yani wanataka kushambulia, mpaka hivyo hawajashambuliwa. Tatizo kabisa ni nini? Ni machambuzi tu ambayo tunaweza tukazungumzia, na ikiwa una maoni kabisa ni wetu wa Reality Mambo TV, una uwezo ukatosha maoni yako kuhusu jambo hilo au mambo hayo mawili utakayoweza kuyazungumzia. Basi na hivyo bila kuponda muda kabisa, tunaweza tukachukua kwanza chambuzi la kwanza ambalo lilikuwa chambuzi la waasi wa M23, wale ambao wanashikwa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasema na jinsi wengine nao wanasema eti kwamba nimekimbia mimi, nimekimbia kutokana na hali ambayo iko kule, tunateswa, tunafanywa hivi, mambo mengi kama yale. Kuna wengine ambao wanashikwa, wanaweza kuwa watu ni wa raia tu, na wengine mara ni mkulima. Kama vile kuna Mrundi fulani ambaye alishikwa na M23 akasema kwamba mimi nilishikwa na M23, alafu niliposhikwa na M23 tukaja tukashikwa na hivyo mimi nikaja natoroka, alafu wenzangu nao watakuja nyuma yangu, nao watakuja kwa sababu nao wanaona kwamba mwishoni tu watakuja kukimbia. Na hivyo sasa hayo yote akaulizwa maswali, namna gani wewe sasa ulikimbia ukaja kutafuta wazalendo, ilikuwaje mpaka kwamba upate kujua kwamba wazalendo wanakaa hapa? Eti kwamba oh, mimi nilimkutana na mtu fulani ambaye akaniambia hapa kuna wazalendo, alafu nikaja, ndio hivi sasa nimekuja nimeshikwa, naye akiwa kabisa na silaha yake. Sasa alipoulizwa yote, kuna swali moja sasa hapo ambalo tunabidi kwanza tulichambue, kwa sababu alisema mimi nilikuwa niko mkulima. Sasa jinsi nilivyokuwa niko mkulima wakanichukua, yani mkulima afanani na mambo ya vita, yani mkulima afanani na mambo kabisa ya mapambano. Lakini alipoulizwa sasa, wewe unaonaje? Akasema kwamba mimi niko tayari kabisa kutumika na nyinyi kwa sababu tupate kumuwinda huyo mwasi M23. Sasa unapotazama maswali hayo na majibu sasa, yeye bwana ni mkulima. Sasa jinsi yeye ni mkulima, sasa hatuelewi hapo, mkulima tena ataamua ya kwamba apate kuingia katika jeshi, au angesema ya kwamba mimi nataka kwenda nyumbani tu. Sasa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Reality Mambo TV, wewe una maoni gani hapo kutokana na swali hilo na jibu ambalo amelitoa? Yeye ni mkulima lakini anataka kwamba ajiunge na M23 na wazalendo samani. Alafu hayo yote vile yanaleta utata kidogo, kwa sababu kuna comment ambazo zimetumwa katika audio, mambo mengi fulani pale wakisema kwamba inabidi muwe makini sana kabisa, kwa sababu wanaweza wakajiingiza hivyo na hayo ikawa ni siasa kabisa, siasa ya M23 ambao wanaweza wakafanya hivyo na wanatuma watu tu wapate kuja kuingia, kwa sababu kuna wengine ambao wameshikwa kusema kwamba oh, mimi ni mtoto wa askari, mimi ni mtoto wa hivi, mimi labda sijui hivi na vile, lakini Comment hizo na watu wengi yani wanakuwa na wasiwasi kusema kwamba haiwezekani, inabidi wao watu wao makini sana, kwa sababu inaweza kuwa ni siasa ya M23. Wao kutokana na mambo hayo, hao watu wanaweza wakafanywa je? Watu wanashikwa, wengine wanakimbia kusema kwamba maisha ya M23 inawashinda jinsi wanavyo teswa huko. Na japo ukiangalia vizuri kuna jambo fulani ambao M23 wanalo, kama vile pesa hivi, kitu fulani, fedha ni kitu kidogo sana kwao, kwa sababu utakuta wapo lakini fedha nyingi sana wanagharamia, milioni sijui dala laki na laki huko, dala nyingi sana ambazo zinatolewa, lakini tu wanazidi kusema ya kwamba nao sisi tunateswa. Namna gani wanaweza kateswa? Kama vile wewe mtazamaji, mfuatiliaji, kuna maoni gani hapo? Kwa sababu wao wana hela nyingi bana. Sasa anasema eti kwamba tunateswa na wengine wanakuja eti kwamba hao wanataka kujiunga na nyinyi. Wewe una maoni gani hapo? Mimi sina la kusema, lakini nimekuachia kamba na nimekuachia simu, nimekuachia kompyuta upate kugusa kabisa kwenye button, upate kucomment kabisa. Hilo ni swala kwanza la kwanza. Basi tusichukue muda, basi tunaweza tukaenenda mara moja kutokana na jambo lile lingine la M23. Sasa hapo kuna M23 na Wazalendo, Wazalendo ngambo yao na M23 ngambo yao. Sasa mara M23 ikawa pale ikisubiri dakika tarehe 15 gama kama jinsi ilivuma tarehe 15, tarehe 15, alafu ikapita, lakini hakuna kitu. Ili kwamba Rwanda imeingiza maskari elfu sijui kama na 500 hivi kutoka Rwanda kuingia Bukavu, lakini kwa sasa waonekani bana, hata sauti yao haisikiliki. Wengine wanasema kwamba hivi hivi wanataka kupiga, yani wanataka sasa kuwachanganya wazalendo, sijui nini na nini. Waskari wengi sana kabisa wameingia Bukavu, lakini kwa sasa hawajulikani wameenda wapi. Wewe unaona kama vile ilikuwa ni kweli au ni uongo kabisa, kutokana na mambo kama na hayo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Reality Mambo TV, na nikizani kwamba ulikuwa chonjo kusubiri habari. Sasa yani machambuzi yamekuja, labda kabisa ulikuwa hujagusa simu yako kuandika maandishi fulani. Huo ni muda wako kuandika maandishi sasa, Na wakati muda huo ulipopita sasa, kukawa msemaji mkuu anaitwa Dola Kubwa, Dola Kubwa ngambo ya Wazalendo, akasema ya kwamba sasa jinsi nyinyi mmepitisha tarehe 15, sasa mjiandae. Sisi nyinyi mlikuwa mnapiga, sisi tunazuia. Mlikuwa mnapiga, sisi tunazuia. Sasa nyinyi sasa mzuie. Sasa wewe kwa ngambo yako wewe unaona M23 Wazalendo walikuwa wanazuia. Sasa hivi imekuwa ni ngambo ya M23 kuzuia. Unaona M23 itazuia au vipi? Tuchambue kwanza mambo hayo na kile ambacho kinafanya waseme, wengine waseme inakuwa ni kitu gani, kwa sababu kuna kwa wengine tu kwamba tunasubiri mazungumzo huko Doha, huko Qatar, wapate kuzungumza, na yote mazungumzo atakayozungumzwa hapo ndio ambayo itatupatia jibu kamili. Lakini hawatikisiki na wengine hawatikisiki. Mara tunasikia wazalendo wanashika, M23 anashika. Hatujui kama hapo kuna ukweli au kitu fulani kama kile. Oh, una maoni gani? Labda ulikuwa kabla hujagusa simu yako, kwa sasa umekuja kufungua kitu kama na hichi, unakuta mada kama na hii kwenye mtandao. Basi nikiamini kwamba wewe utakuwa ni mtu ambao uko mapema sana kuandika. Ni mimi wako Sangu Ibrahim Espoir Executive. Nikiamini kwamba unasikiliza vizuri, unaweza tuka comment kama ukiwa na maneno kabisa ya kuandika au ya kusema. Subscribe. Najua kwamba tumefika mwisho kabisa wa kipindi hichi, lakini tuko kwenye line au tuko online tukiwa kabisa mapema kwa kujibu kwa yale ambayo utakayosema. Basi share hata wengine wapate kuchangia mada hii. Basi katika machambuzi haya nikiamini kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa, na nikikujia kabisa kama vile jinsi nimekujia, nami nikiamini ya kwamba utakwenda kuyasikiliza vizuri, na hata wengine unaposhare watakuwa wanapata habari zetu mapema. Lakini nikiamini tu ya kwamba wewe hauwezi ukakosa kuandika kitu fulani. Na basi unapokosa kuandika kitu fulani, sijui kama inaweza kuwa ni kitu gani ambacho kitakuzuia wewe usipate kusema. Lakini mimi nataka kabisa tupate kuyazungumzia mambo haya.
Unapotuma jumba kufupa maneno katika comment hapo, tutakuwa kabisa wenye kwenda sambamba, yani mchaka mchaka mchinje, tutakuwa tunapambana kabisa kwenye line ya kwamba unachangia mada fulani katika TV yetu, na hivyo tu tusipate kusahau ya kwamba unaweza tu ukashare ili wengine wapate habari zetu. Nakushukuru, tutaonana tena wakati mwingine.